Assalamu alaikum dada zangu, kaka zangu. Leo tena ni ya jioni, ni siku njema ambayo nimepata nafasi ya kuweza kuwaletea somo. Na leo nitaenda kuzungumzia kwa haraka kuhusiana na ili ritual yetu, na bado tuko katika hili somo letu la kutumia jini na malaika katika masuala sasa ya pesa. Kwa mfano, unataka mtu akukopeshe pesa, ama unataka mtu anunue kitu kutoka kwako, ama kuna dili tu yoyote ambayo inalingana na mambo ya pesa, ama unataka kumshawishi mtu ili aweze kununua kitu kwako ama kupatie pesa. Sasa hii na ni mzuri sana, hili ni zoezi zuri ambalo unatakiwa kulitumia katika hayo maswala, iwapo pengine unataka kumshawishi mtu kulingana na maswala ya pesa. Kwa hivyo leo nitawafunza jinsi ya kutumia hii zoezi kuita jini na malaika. Na katika ile somo langu la kwanza nilielezea kuna njia nyingi za kuanza hili zoezi. Kitu ya kwanza unaweza kulifanya ukitumia hii ritual ambayo inaitwa Open Ritual 1. Na hii Open Ritual 1 hapo unatakiwa uite hawa wanaitwa Four Elders, ambapo kuna huyu mmoja anaitwa Maza, mwingine anaitwa Kamtam, mwingine anaitwa Kaswar na mwingine anaitwa Taikal. Sasa hao ndio tutaenda kuwatumia katika hili zoezi. Kwa hivyo utaanza zoezi lako la kwanza, unaanza na open ritual ambayo iko hapo. Ukimaliza unataja majina hawa wakuu wanne ambao ni Mazar, Kamtam, Kaswar na Taikal. Alafu tukimaliza tutakuja sasa katika hili zoezi lenyewe, ambapo hapa unatakiwa kuita kwanza huyu malaika ambao anaitwa Zedekiel. Sasa utaongea katika by the power of Zedekiel, unasema I call on you, alafu unamuita huyu jini mkubwa anaitwa Mighty King Shamhurish Al Tayar, unamuita. Sasa ukimaliza hapo unasema ile mambo ambayo unataka. Alafu after hapo utaongea tena majina ya majini watatu ambao ni Aldahus, Zanbur na Takalum. Alafu kimaliza, wakati unapofanya hili zoezi unatakiwa kwanza utafute chumba chako ambacho kiko na giza, alafu unakuwa tuna mshumaa tu mdogo ambao unawaka mweusi. Na sasa ikiwa inawaka sasa pia unatakiwa uchome ubani wako ambao huwa napendekeza ubani mashtaka. Kwa hiyo utakuwa unachoma ubani wako, mshumaa unawaka, alafu unaanza hili zoezi. Na nimesema zoezi linahusiana na mambo ya masuala ya pesa. Iwapo unataka mtu akukopeshe pesa, ama anunue kitu kutoka kwako, ama ni deal ambayo inahusiana na pesa. Sasa hii zoezi ni mzuri sana katika hayo masuala. Kwa hivyo kwa leo nitaenda kumalizia hapo, maana muda si mwingi sana, na endapo kutakuwa kuna maswali naomba mtaniuliza, ama kama kutakuwa kuna critics pia na zinakaribishwa. Kwa hivyo kwa leo nitasema, kwa jioni ya leo nitasema shukran, na msahau kusubscribe video zangu. Shukran, shukran, shukran. Asanteni.